Sababu nyingi za sisi kuletewa maradhi, lakini sababu kuu kabisa ni ngapi? Mbili. Sababu ya kwanza, twapewa mtihani ikiwa ni ishara ya kupendwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha idha ahabba abdan ibtalahu, hakika Allah akimpenda sana mja wake anampa mitihani mitihani. Kwa hiyo kila inapozidi mitihani ni ishara ya mapenzi ya Allah kwako. Fantabi, amka, kimbilia kwenye ibada, jihisabu mimi ni katika wale wanaopendwa na Allah. Kwa hiyo na mimi lazima nijishobokeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mara maradhi haya hayajaisha, unaongezewa maradhi haya, mara sijui unakuwa na jambo hili, mara watu wanakutukana, mara sijui hivi. Hayo yote ni mapenzi ya Allah. Inna Allaha idha ahabba abdan ibtala. Allah akimpenda sana mja wake, ishara anayompa ni kumtutikia mitihani. Unaliona jitu halijui swala, halijui funga, halijui swadaka, lakini kila baada ya dakika 30 anaingiza mamilioni ya mapesa katika maisha yake. Anakula anachokitaka, sio kula anachokipata, lakini hana mpango wa Mungu. Yawaje mie ni mtu wa ibada tena naabudu kweli lillahi taala, mbona mitihani mingi na katika mitihani njaa imo? Fallahu yuhibbuka fantabi, Allah anakupenda. Hii ni sababu ya kwanza. Mitihani ni ishara ya maradhi ni majaribu ya Allah ambayo yanaashiria kuwa wapendwa. A. B ni majaribu ya Allah kuwa utafanyaje baada ya mtihani huo. Ima itakuwa umetihaniwa, umepewa maradhi, ni mtihani kuwa unapendwa. Ima una maradhi, ni mtihani, nini utafanya kwenye mtihani huo, kwenye maradhi hayo. Sawa sawa. Hiyo sababu ya kwanza ina A na B. Sababu ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala yale maradhi anayokupa anataka akusamehe mizigo ulionayo, anakupenda. Sasa anataka akusamehe dhambi, na hilo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alishalisema, ma yusibu lmumina min wasabin wala nasabin wala makhmasa illa kanat lahu kafara, hayawezi yakamfika muumini majanga yoyote, maradhi nini nini. Akasema katika riwaya nyingine, mpaka mwiba unaomchoma ama kipande cha chupa kinachomkata, isipokuwa inakuwa ni sababu ya yeye kusamehewa nini? Madhambi aliyonayo. Kwa hiyo ukipewa maradhi, huku walia kwa Allah, ya Rabbi nivue, lakini huku unamshukuru Mwenyezi Mungu wanipenda, ya Rabbi nisamehe madhambi nilionayo. Kila mmoja anajijua mirundo ya madhambi alionayo. Allah anakuletea maradhi hayo, wewe unaona ndio kibali cha kuacha kuabudu? Yaani wewe umepewa maradhi unasusa kuabudu. Haya maneno ya makafiri. Wapo makafiri walipata kusema, mimi sijamuomba Mungu aniumbe, kaniumba mwenyewe, inakuwaje anipi riziki? Anafanya makosa Mungu. Sababu mimi sijamwambia nije huku, unaniletaje afu unaniweka na njaa? Maneno ya nani? Makafiri, kumkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu mmoja alikosana na baba yake na mamake, akawaambia, kwa nini mmenizaa bila kunishauri? Kwa nini mmenileta duniani hamkunishauri? Ukafiri ukiwiva sio mchezo. Vijana wengine kwa wazimu wao ndio wakasema bora ningeumbwa mbwa ama nguruwe Ulaya kuliko ni kuumbwa binadamu Tanzania. Dhiki hii, mimi ningekuwa Ulaya ningeheshimika kama ningekuwa mbwa. Yaani yeye anatamani angekuwa Ulaya mzungu, lakini mzungu wa kimbwa mbwa, kulikoni kuwa binadamu wapi? Tanzania, njaa tu.
Yupo mwingine naye anajiita Muislamu, yeye anasema Mungu kwa nini asingefanya ifunga ingekuwa kama kombe la dunia, ingekuwa kama World Cup vile ifunga hii. Yaani inakuja kila baada ya miaka 4 au miaka 5, alafu inakuja kwenye nchi moja moja. Marekani baada ya miaka 5, Uingereza baada ya miaka 5, Faransa baada ya miaka 5, Spain, sijui wapi, ikimalizika Ulaya inakuja Tanzania. Yani mpaka ikifika Tanzania ikashakufa na hajawahi kufunga. Akili za kikafiri kafiri tu. Allah tuongoze sisi na familia zetu.